Wetu, karibu mgeni rasmi, karibu chukue nafasi yako. Kwa niaba ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu, wakaribisheni wote katika mkutano huu. Na shughuli kubwa siku hii ya leo ni uwasilishaji wa matokeo ya utafiti wa huduma za afya nchini, utafiti uliofanyika mwaka 2014 2015. Bila kupoteza wakati sasa, naomba nimkaribishe Mkurugenzi Mkuu Ofisi ya Taifa ya Takwimu kwa neno la ukaribisho.
Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kukushukuru kwa kutenga muda wako adimu kwa kuungana na sisi hapa leo kwa lengo la kuzindua matokeo muhimu ya kupanga na kufuatilia malengo yaliyofikiwa katika sekta yako ya afya kama yalivyoainishwa katika mipango ya maendeleo ya nchi yetu ikiongozwa na Dira ya Maendeleo ya Tanzania ya Bara ya mwaka 2025, kwa maana kwamba itakapofika mwaka 2025 basi pato la Mtanzania liwe limefikia dola za Kimarekani 3,000. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii inadhihirisha kwa kiasi gani unathamini mchango wa takwimu bora katika kupanga sera za nchi na hususan sera ya afya ambayo unaiongoza. Takwimu hizi zitasaidia serikali kutoa huduma stahiki kwa wananchi wake kwa lengo la kuimarisha afya zao na kustawisha uchumi wao katika kaya zao na eventually katika nchi nzima. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kukuarifu kuwa utafiti kama huu ulifanyika nchini hapa kwa mara ya kwanza mwaka 2006 tangu tulipopata uhuru mwaka 1961. Lengo kuu la kufanya utafiti huu ambao ni wa pili sasa lilikuwa ni kukusanya takwimu za upatikanaji wa huduma za msingi katika vituo vyote vya afya hapa nchini, ikihusisha upatikanaji wa madawa, vipimo kwa wagonjwa, magonjwa yasiyoambukizwa, kifua kikuu, kisukari, huduma za mama mjamzito, kliniki za watoto na wajawazito, mafunzo kwa watumishi wa afya na huduma nyingine kama vile upatikanaji wa maji, umeme na vyoo. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni dhahiri kuwa takwimu hizi zitaendelea kuisaidia serikali yetu na wadau wengine kujipanga zaidi katika kuboresha huduma za afya katika vituo vya afya. Utafiti ulihusisha pia ukusanyaji wa takwimu katika vituo vya afya hapa nchini zikiwemo vituo vinavyomilikiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Zanzibar. Vituo hivi pia vilihusisha vituo vya binafsi pamoja na vinavyomilikiwa na mashirika ya dini. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama unavyofahamu, kwa nchi yoyote duniani kama watu wake hawapati huduma bora za kutosha, ni dhahiri kuwa serikali itakuwa inatumia rasilimali fedha nyingi kwa ajili ya kutibu na uzalishaji kwa njia moja au nyingine kupungua. Matokeo ya kuwa na wagonjwa wengi katika nchi yoyote ile ni kwamba uzalishaji utapungua na umaskini utaendelea kwa kasi. Na hili ni jambo ambalo hatutaki kuliona katika serikali yetu, hususani ya awamu ya tano. Watu wote wawe wana nguvu za kutosha, hayo yanapoteza maisha ya watu walio wengi katika nchi zilizo chini ya jangwa la Sahara, yani Sub-Saharan Africa, Tanzania ikiwa mojawapo. Kumbe tuna kipimo hiki katika hospitali zetu zote zipatazo 7,000 na ushei. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeendelea kuona kwamba asilimia 81 ya vituo vyote vya afya nchini vinatoa huduma ya kupima virusi vya ukimwi. Ishara tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu asilimia 100 wananchi wote wanafahamu maambukizi ya ukimwi yanatokana na nini. Kumbe vituo vyetu vina facility hizi. Kwa hiyo kwa asilimia nyingine 9 iliyobaki, nina uhakika kwamba serikali yetu hii hususan ya awamu ya tano imejipanga vizuri kutekeleza kwa asilimia 100. Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme tu kwa kifupi, haya ni baadhi ya matokeo ambayo yamo kwenye kabrasha hilo ambalo kila mtu atapata fursa ya kusoma. Mheshimiwa mgeni rasmi, viashiria vya upatikanaji wa huduma za afya vilivyochambuliwa kwa umakini mkubwa kwa kushirikisha wataalamu kutoka wizara yako, kutoka USAID ni vya muhimu sana katika kupanga na kufuatilia huduma zitolewazo katika vituo vya afya hapa nchini. Hivyo Mheshimiwa mgeni rasmi, Ofisi ya Taifa ya Takwimu kupitia sheria namba 9 ya mwaka 2015, takwimu za utafiti huu zitafanyiwa uchambuzi wa kina. Tunasema in-depth analysis, kwa lengo la kujibu maswali ambayo wananchi tulio wengi tumekuwa tunajiuliza. Kazi hiyo hiyo Yetu kwa sasa ni kwa ajili ya watunga sera, mipango, kukaa chini, kufanya uchambuzi wa kina kwa ajili ya kuandaa mkakati wa kukabiliana na changamoto zilizoainishwa katika taarifa hii, ikiwemo ya upatikanaji wa huduma za msingi katika vituo vya afya kama vile upatikanaji wa dawa za msingi, upatikanaji wa maji, vyoo kwa wateja na umeme na nyingine zilizomo kwenye taarifa hii. Ni vyema tukapeleka majibu kwa wananchi, na majibu haya yapelekwe kwa kuwa na ushahidi wa kutosha, kwa kuwa na takwimu. Kwa hiyo, kwa maana hiyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni vyema sasa tukatoka na kitu tunachosema policy implication. Policy implication ya namba hizi maana yake ni nini? Ofisi ya Taifa ya Takwimu imeshapiga picha, imeonyesha hali halisi ilivyo. Basi watunga sera, kae chini tufanye policy implications na kuweza kukama up na policy actions ambazo zitasaidia kututoa hapa tulipo sasa hivi na kwenda mbeleni kule kwa miaka 5 ijayo na miaka mingine ijayo mwaka 2030 kwa malengo endelevu ya mpango mzima wa Sustainable Development Goals. Tanzania na sisi tuwe miongoni mwa nchi ambazo tutafanya vizuri. Mheshimiwa mgeni rasmi, Ofisi ya Taifa ya Takwimu kwa kushirikiana na wizara yako again itaendelea na usambazaji wa matokeo haya kuanzia leo baada ya uzinduzi rasmi ambao utaufanya wewe Mheshimiwa mgeni rasmi, na ninapenda niseme kwamba usambazaji huu utaanza katika ngazi ya taifa, utakwenda ngazi ya mikoa na ngazi ya wilaya kuliko kuwa na vituo vya afya. Ni takwimu hizi, Mheshimiwa mgeni rasmi, zitaelezea mafanikio yatakayopatikana katika serikali yetu ya awamu ya 5. Nikuombe sana Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi ya ukusanyaji wa takwimu na usambazaji wake unahitaji uwekezaji mkubwa. Hivyo niombe wizara ione umuhimu wa kusambaza takwimu hizi kwa wadau wote wa afya. Sisi Ofisi ya Taifa ya Takwimu tupo tayari kama wataalamu, lakini tuwekeze zaidi katika usambazaji wa matokeo haya, tukawaelimishe zaidi watu wa huduma hizi na kadhalika. Mheshimiwa mgeni rasmi, niendelee kuomba kwamba utafiti kama huu utafanyika mwaka 2019 na utatueleza sasa kutoka zile 80% tulizoziona kwa kipindi cha miaka hii 5 ijayo, je, tumefika 100%? Kwa hiyo mwaka 2019 tutafanya utafiti kama huu kuweza kuona kama tumeboresha zaidi au tumerudi nyuma, lakini nina imani kwamba tutakuwa tumeboresha zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nihitimishe kwa kusema kwamba taarifa hii na takwimu zote tunasema mali ghafi au raw data zitakuwa available katika website ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu kwa www.nbs.go.tz kwa upande wa Tanzania bara na kwa upande wa Tanzania Zanzibar www.ocgs.go.tz. Naomba kuwasilisha na nakushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi.
My esteemed guests and colleagues, habari za asubuhi. This morning, really, I will not take time. As my colleagues have said, we are very pleased as USAID to support the dissemination of the Tanzania Service Provision Assessment and to extend our continued partnership, emphasizing the importance of quality healthcare here in Tanzania. As she noted, this tspa shows progress in Tanzania, where we have reached, as well as the continued challenges that we need to meet. And briefly, on behalf of USAID, we want to continue to offer our support to the Ministry of Health, to the Ministry of Local Government, and to our other partners on both sides, both to continue to collect this important data, but also our partnership in continuing to use this data to benefit the quality of healthcare for Tanzania. Thank you.
Cosmas, tafadhali karibu.
Kwa ufupi kabisa, nichukue nafasi hii kuwasilisha matokeo yanayotokana na utafiti wa kutathmini utoaji wa huduma za afya nchini ambao ulifanyika kati ya mwaka 2014 na 15, ambao Kiingereza chake inaitwa Tanzania Service Provision Assessment Survey au tspa. Utafiti huu ulihusisha vituo vya kutoa huduma za afya nchini, vikiwemo vya serikali, vya binafsi na vya mashirika ya dini.
Wa mara kwa mara katika kuboresha viwango na huduma zinazotolewa katika vituo vinavyotoa huduma za afya. Utafiti huu ni wa pili baada ya ule wa 2006, na utafiti huu unatoa matokeo katika kitaifa, kimkoa, unaweza kulinganisha mkoa mmoja na mwingine katika kutoa huduma fulani ya afya. Vile vile unaweza kulinganisha aina ya kituo, labda hospitali, zahanati, kliniki na utoaji huduma za afya. Mfumo uliotumika ni wa kutumia dodoso. Tulitumia madodoso manne katika utafiti huu. Dodoso la inventory, hili lilitumika kukusanya taarifa za upatikanaji wa huduma za afya na miundombinu iliyopo katika kituo husika pamoja na vifaa tiba. Hili la health worker lilitumia kukusanya taarifa kutoka kwa watoa huduma wenyewe moja kwa moja, kama waliohudhuria mafunzo guideline kwa kipindi cha tangu walipoajiriwa mpaka kipindi cha utafiti. Vile vile kuna dodoso la observation, wale wadadisi walifundishwa jinsi ya kufuatilia ni jinsi gani wale watoa huduma wanavyotoa huduma katika eneo la ANC, family planning na watoto wagonjwa. Na wale wateja waliokuwa wanapata huduma, baada ya kutoka kupata huduma walikuwa wanaenda kuulizwa kama wameridhishwa kiasi gani na zile huduma walizozipata wale wagonjwa katika eneo la ANC, family planning na sick child. Wauguzi ambao walipewa mafunzo ya ziada kwa ajili ya kufanikisha utafiti huu. Matokeo muhimu, nini kimejiri katika utafiti huu? Ukiangalia hii graph inaonyesha ni upatikanaji wa vifaa tiba vya msingi kwa Tanzania nzima. Inaonekana kwamba ili uweze kutoa huduma za msingi angalau uwe na vifaa vipatavyo 7. Sasa kati ya hivi 7, upatikanaji wa vifaa vya huduma ya kupima mpigo wa moyo, kupima joto au kipimo cha kupimia shinikizo la damu, mizani ya watu wazima, mizani ya watoto, hivi vipatikane kati ya asilimia 61 mpaka 91. Na mizani ya watoto wachanga na taa zinazotumika kwa ajili ya uchunguzi mteja anapoingia katika kupata huduma, hivi vimepatikana kwa chini ya asilimia 50, ambayo ni asilimia 38 kwa mizani ya watoto wachanga na asilimia 16 kwa taa itumikayo kwa ajili ya uchunguzi. Upatikanaji wa mahitaji ya msingi ili uweze kutoa huduma sasa, kuna baadhi ya mahitaji ya msingi ambayo kama kituo lazima iwe nayo, ikiwemo chumba cha faragha. Daktari anapokuwa na mwatendi client wake, lazima kuwa kuna mawasiliano ya nje mtu asisikie. Kwa hiyo inaonekana kwamba asilimia 94 ya vituo vyote vinavyotoa huduma za afya zina sehemu ya chumba cha faragha kwa ajili ya kupata huduma ya afya. Lakini ukiangalia hapa chini, upatikanaji wa vyoo kwa ajili ya wateja wanaopata huduma za afya pale kituoni inapatikana kwa asilimia 44, yaani kati ya vituo 10, vituo 4 vina vyoo kwa ajili ya wateja. Ukiangalia kwa tofauti ya tafiti hizi mbili, ya 2006 na 2014, tunaona kwamba mahitaji ya msingi, mfano kwa upande wa umeme, yameongezeka karibia mara mbili kulinganisha na ile ya mwaka 2006. Hali kama hiyo inaonekana katika chanzo bora cha maji. Ukiangalia kimikoa sasa kwamba ni kwa namna gani hivi vyanzo vya namna gani hivi vituo vya kutolea huduma za afya vinapata maji kutoka chanzo kilicho bora, ni kwamba kwa wastani kitaifa ni asilimia 68. Kwa mikoa ya Iringa, Pwani, Simiyu, Ruvuma, Manyara, Tanga, Geita, Shinyanga, Rukwa, Mwanza, Mbeya na Lindi.
Ilikuwa ni mafunzo ya kuchunguza malaria. Kwa ujumla wahudumu au watoa huduma mafunzo yako chini ya 51%. Haijalishi kama walishawahi kupata au waliyepata katika kipindi cha miaka miwili kabla ya utafiti. 5 ya vituo vyote nchini vinatoa huduma kwa mama wajawazito. 32% ya vituo vinavyotoa huduma za afya havina vyanzo bora kwa ajili ya kupata maji safi, na 56% ya vituo vinavyotoa huduma za afya nchini havina vyoo kwa ajili ya wahitaji wanaopata huduma katika kituo husika. Na mafunzo zaidi yanahitajika kama tulivyoona kwamba chini ya 54% ya wauguzi hawajapata mafunzo. Kwa tunapendekeza kutokana na hicho tulichokiona kwamba upatikanaji, huduma za afya zinapatikana kwa wingi nchini, lakini bado tunahitaji kuboresha huduma hizi zaidi, na sera zilizopo kwa ajili ya kutoa huduma za afya kwa zitumie matokeo haya kwa ajili ya kuweza kuboresha zaidi, hasa yale maeneo ambayo tumeona yanahitaji mkazo zaidi. Na mafunzo kwa watoa huduma za afya yaongezwe ili yaendane na mabadiliko ya teknolojia na mahitaji ya sasa na ya baadaye katika utoaji wa huduma za afya nchini. Asanteni wasikilizaji.
Mkurugenzi mkuu kutoka bara na kutoka Zanzibar wa Taifa wa Takwimu, mwakilishi kutoka USAID, wakurugenzi na wawakilishi wote wa serikali, partners wetu katika maendeleo, itifaki imezingatiwa. Naomba nichukue fursa hii ambayo nimepewa na ni kazi ndogo tu ambayo ninayo ya kumkaribisha Mheshimiwa Waziri kwa ajili ya kuzindua rasmi haya matokeo ya utafiti wetu. Kwa niaba ya Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii, hatuna budi kutoa shukrani kubwa sana kwa ajili ya wenzetu ambao wamefanya hii kazi ambayo ni ya muhimu sana katika uboreshaji wa huduma ambazo tunazitoa. Takwimu hizi zitatusaidia sisi kuangalia ni wapi tunatakiwa tuongeze juhudi zaidi kwa kushirikiana na wenzetu wa TAMISEMI, ni wapi tufuatilie zaidi, na pia kuacha hata zile ambazo tumeonyeshwa ambazo ni chache, lakini nyingi zipo katika hivyo vitabu, itatusaidia pia hata katika ugawaji wa rasilimali kuona wapi kiende kiasi gani cha kitu kipi in terms of vifaa, madawa, watumishi na kazi kwa kiasi fulani ambayo tumeianza katika matokeo makubwa sasa. Naomba nichukue fursa hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, kukukaribisha rasmi kwa ajili ya kuzindua hii ripoti ya matokeo ya utafiti wa tathmini ya utoaji wa huduma za afya hapa Tanzania, kusema nasi na kutuagiza yale ambayo unaona ni vyema tuyafanye. Karibu sana Mheshimiwa.
Waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Awali ya yote nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutukutanisha hapa siku hii ya leo. Pili, nitumie nafasi hii kutoa shukrani zangu za dhati kwenu nyote mlioshiriki katika shughuli hii ya uzinduzi wa matokeo ya utafiti wa tathmini ya utoaji huduma za afya uliofanyika mwaka 2014-2015. Pia niwashukuruni waandaaji wa shughuli hii kwa kunipa heshima hii kubwa ya kuja kufanya uzinduzi. Na kama mnavyofahamu, sekta ya afya ni miongoni mwa sekta muhimu sana katika kuchangia uchumi wa nchi na kupunguza umaskini. Ni dhahiri kuwa ukiwa na huduma bora za afya utajenga jamii yenye ustawi na kuleta maendeleo endelevu. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, madhumuni ya utafiti huu ni kupata takwimu zitakazowezesha kuboresha utoaji wa huduma bora za afya na kutathmini utekelezaji wa mipango mbalimbali ya serikali ili kufikia malengo ya kitaifa na kimataifa. Maeneo yaliyolengwa katika utoaji wa huduma ni pamoja na afya ya mama na mtoto, afya ya mama mjamzito na mtoto aliyezaliwa, uzazi wa mpango, magonjwa yanayoambukiza kwa kujamiiana kama vile ukimwi, magonjwa ya kifua kikuu, malaria na magonjwa yasiyoambukiza kama vile shinikizo la damu, kisukari na moyo. Lengo lingine ni kubaini vituo vilivyojipanga kutoa huduma bora ya afya kwa kutizama upatikanaji wa huduma mbalimbali kama vile vifaa, vifaa tiba, dawa, miundombinu na rasilimali watu wa kada mbalimbali za afya. Kwa ujumla, utafiti huu ulikusudia kutoa tathmini ya ubora wa huduma za afya zitolewazo nchini, changamoto zake na namna ya kukabiliana nazo katika vituo vya serikali, binafsi na vinavyomilikiwa na mashirika ya dini. Utafiti huu pia ulilenga kuangalia ubora katika upatikanaji wa dawa, hifadhi na ufuatiliaji wa mwenendo wa dawa, kumbukumbu za wagonjwa, mafunzo ya mara kwa mara kwa watoa huduma, uwepo na utumiaji wa miongozo mbalimbali pamoja na hali ya usafi wa msingi katika sehemu za kutolea huduma. Utafiti huu pia ulikusanya taarifa za namna mfumo wa afya unavyofanya kazi nchini kuanzia ngazi ya vituo vya afya, zahanati, hata hospitali za wilaya na rufaa, na umejibu baadhi ya maswali kama vile uhaba wa huduma za uzazi wa mpango na sababu ya matumizi ya kiwango cha chini cha utumiaji wa njia za kisasa za uzazi wa mpango. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, taarifa hizi zitasaidia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto katika kujipanga upya na kuwa na mipango na sera zenye kufuata uhalisia. Vile vile, taarifa za utafiti huu zitawasaidia watunga sera na waratibu wa miradi katika kufuatilia na kufanya tathmini ya miradi na kuandaa mikakati mipya kuhusiana na utolewaji na upatikanaji wa huduma bora za afya hapa nchini. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nimepata wasaa wa kuipitia ripoti ya matokeo muhimu ya utafiti huu, na kutokana na nilichosoma naweza kusema kwa kujiamini kuwa kuna mambo mengi katika matokeo haya ambayo tunaweza kujivunia. Kwa mfano, zaidi ya vituo 7 kati ya 10 vinavyotoa huduma ya afya nchini vinatoa huduma zote za msingi za afya, yaani 6, ambapo ilikuwa ni 76% tu. Kwa mujibu wa utafiti huu, karibu vituo vyote vya serikali kwa 97% vinatoa huduma za uzazi wa mpango ikilinganishwa na 35% ya vituo binafsi vya kibiashara na 41% ya vituo vinavyomilikiwa na asasi za kidini. Haya ni mafanikio makubwa sana kwa taifa letu. Napenda niseme kuwa katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 mpaka mwaka 2020 tumeeleza kwamba huduma hizi ni lazima zipatikane kwa wananchi kwa 100%. Serikali ya awamu ya 5 itafikia malengo haya, na ninasema hapa kazi tu. Na hapa nitoe changamoto. Nimepata shida sana kuzitafuta tofauti zilizokuwepo mwaka 2006 na leo mwaka 2006 wakati utafiti wa namna hii ulifanyika na leo mwaka 2014 ambapo tunapokea matokeo haya. Ni vema kwenye website mkaweka namna tulivyo move kutoka 2006 kuja mpaka 2014 Ili tuweze kujifunza ni kwa kiasi gani tumebadilika, kwamba kuna mabadiliko kiasi gani, kama ni mazuri well and good, kama ni mabaya basi tujifunze kwamba kwa nini tumeshuka badala ya kupanda. Nadhani kwenye website na kwenye taarifa nyingine mtakazoendelea kudisseminate, hili ni jambo mtapaswa kuliangalia. Mtuwekee tu hapo taarifa zote. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, wakati NBS na OCGS zilipofanya utafiti wa kwanza wa kutathmini utoaji wa huduma za afya nchini mwaka 2006, kulikuwa na jumla ya vituo vya kutolea huduma za afya 5669. Hiki ndicho ninachokiongea. Sasa inabidi kiwe very very clearly reflected kwenye taarifa zote mnazotoa. Wakati ule mwaka 2006 kulikuwa na jumla ya vituo vya kutolea huduma za afya 5669, ambapo kati ya hivyo hospitali zilikuwa 224, vituo vya afya 541 na zahanati 4904. Nyote hapa ni mashahidi kuwa toka kipindi hicho mpaka sasa serikali imeendelea kuhakikisha inasogeza huduma za afya karibu zaidi na wananchi wake. Hii pia ni sehemu ya utekelezaji wa sera ya serikali ya kuhakikisha kuwa kila kijiji kinakuwa na zahanati na kila kata inakuwa na kituo cha afya. Mpaka kufikia mwaka 2014-2015 kulikuwa na jumla ya vituo 7102 vya kutolea huduma ya afya nchini, zikiwemo hospitali 256, vituo vya afya 714 na zahanati 6132. Kuongezeka kwa vituo vya kutolea huduma za afya kumeendana pia na kuongezeka kwa wafanyakazi katika sekta hii pamoja na kuongezeka kwa aina ya huduma zinazotolewa. Kwa mfano, kwa sasa huduma ya kuzuia maambukizi ya ukimwi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto inapatikana katika vituo vyote vinavyotoa huduma za mama mjamzito. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, utafiti huu uliangalia pia upatikanaji wa chanjo ambazo hazijaisha muda wake wa matumizi katika vituo vinavyotoa huduma za chanjo kwa watoto na uhifadhi wa chanjo katika vituo. Kwa ujumla, hivyo basi, matokeo haya yachukuliwe kama chachu ya kitaifa katika kuboresha utoaji wa huduma za afya nchini katika maeneo yaliyofanyiwa tathmini. Kwa kuelewa hayo, tunatakiwa sote kufanya kazi kwa pamoja ili kufikia malengo yaliyokusudiwa. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, utafiti huu kama zilivyo tafiti nyingine nyingi unatupatia matokeo ambayo ni hali halisi ilivyo katika mfumo wetu mzima wa utoaji wa huduma za afya nchini, lakini hautupatii jibu la swali kwa nini utoaji wa huduma za afya nchini haujafikia kiwango cha 100%. Pengine huko tunapoelekea mtapaswa pia kutupa tathmini ya kwa nini hatujafika huko kwa kutumia takwimu zenu. Napenda nitoe wito kwa wadau wote wa sekta ya afya nchini kutumia taarifa zitokanazo na utafiti huu ili kuweka uboreshaji zaidi wa utoaji wa huduma za afya katika sehemu zinazotoa huduma za afya hapa nchini. Niombe kuwa sote kwa pamoja tutumie takwimu hizi ambazo ni rasmi kwa ajili ya kupanga sera na mipango bora katika sekta ya afya. Hivyo niwaombe tena kwa pamoja tuzitumie hizi takwimu kutathmini malengo tuliyojiwekea katika sera za nchi yetu. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kabla ya kufikia tamati, napenda kutambua michango ya wataalamu kutoka wizara zote zilizoshiriki, waratibu, wasimamizi, wadadisi na wananchi wote kwa ujumla. Pili, napenda kutambua juhudi zilizofanywa na Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii Zanzibar, wataalamu kutoka shirika la Macro la Marekani, USAID na wadau wengine wa afya kwa kutoa rasilimali fedha, wataalamu na ufuatiliaji mzima wa utafiti huu.
Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, napenda kutumia nafasi hii kwa mara nyingine tena kutoa wito kwa wadau wote kuwa dhana hasi iliyojengeka kwenye jamii kuhusu matumizi ya takwimu kwamba serikali ndiyo inayotumia takwimu tuifute, na naomba kwa pamoja wadau wote wa afya tutumie takwimu hizi ili tuboreshe huduma zaidi na kuongeza uchumi wa nchi yetu. Vitabu hivi vitumike ipasavyo, msiviweke kwenye makabati ya vitabu, tuvisome kwa makini na kuchambua kwa kina ili kupata majibu ya kukabiliana na changamoto zilizopo za upatikanaji wa huduma za afya nchini mwetu. Baada ya kusema hayo, napenda sasa kutamka rasmi kuwa uzinduzi wa matokeo ya utafiti wa kutathmini utoaji wa huduma za afya nchini wa mwaka 2014-2015 umefanyika rasmi hapa.